E bwana, Tanzania ni nchi ambayo imeweza kubarikiwa na rasilimali nyingi sana zinazounganisha Watanzania kwa upendo, lakini pia amani na umoja vile vile. Lakini bwana, unachotakiwa kujua, moja kati ya rasilimali hizo ni wanawake ambao ni kivutio cha wengi kutaka kuitembelea Tanzania. Lakini bwana, hebu leo ni kuangazie ama nikupe update za makabila ambayo ni 10 bora kabisa yenye wanawake wazuri kupindukia na maeneo wanayotokea kwa nchi hii hapa. E bwana, siku zote unajua kabisa there is a lot of warembo, kuna warembo wengi sana katika nchi yetu hii hapa ya Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Lakini leo tunataka kuangazia tu katika nchi hii hapa kwamba uweze kujua makabila 10 ambayo ni moja kati ya makabila ambayo yana watoto wazuri sana, yani asikwambie mtu babu. Yani mtu anaweza akakwambia chochote, lakini bana, kuhusiana na swala la mabinti, basi hapa sasa ndipo ambapo utakuwa umefika, na nikikwambia tu mwenyewe utaweza kusema kweli Pinki, wewe bana ukisema kitu ni kweli. So tukianza na namba 10 bana, ni wanawake Wanyakyusa. E bwana, Wanyakyusa hawa ni wanawake wanaotoka moja kwa moja katika mkoa wa Mbeya, lakini hawa wanawake wengi wao ni weusi wa mwonekano, ila sura zao huwa nzuri na wenye kuvutia sana. Wataalam wanawaita the Africa Black Beauty. So bwana, ukitaka kujua the Africa Black Beauty, basi unaweza kwenda kule Mbeya, na hapo ndipo ambapo utakuta wasichana hao hapo ambao ni Wanyakyusa. So maumbo yao pia ni wana mashape makubwa sana ambayo kusema za kweli kila mmoja angeweza kuona. So Gigy Money ni mmoja kati ya mabinti hao ambao wameweza kutokea kule kipande cha Mbeya. Lakini namba 9 bwana ni Wasambaa. E bwana, hawa ni wanawake wenye kusifika sana katika mkoa wa Tanga. Ni wachapakazi sana, lakini pia ni warembo wa kuvutia na pia ni watundu kwa sekta ile ambayo kila mmoja anaifahamu. Lakini pia wanapatikana Lushoto pia na Tanga mjini. So wasichana hao hapo bwana wameweza kusifika sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakichapa kazi sana. Lakini pia mmoja kati ya mabinti ambao anatokea Tanga ni kama Ummy Mwalimu mwenyewe, unaweza kumuona jinsi alivyo, ni bonge moja la msichana ambaye ni mzuri. Lakini pia mtu kama Fahyvanny ni mmoja kati ya wasichana wazuri sana. So unaweza kuona wasichana wazuri wa Tanga ni wengi sana, na huo ndio mfano. Lakini tukienda katika namba 8 bwana, hawa ni wa Makonde, na hawa ni wanawake na wazuri sana na wenye mvuto wa kumnasa mwanaume kwa haraka sana. Ni wazuri wa kufanya mapenzi, wanapatikana kusini mwa Tanzania ambapo ni Mtwara na Lindi. So wa Makonde bwana wana kama usumaku fulani hivi ambapo mwanaume yeyote wewe ungetaka kuja kwake basi angeweza kukuvuta kwa haraka, kwa sababu ni kama vile wamepitia katika zile tamaduni za mila na desturi, na ndio maana kwao inakuwa rahisi sana, kwa sababu hawa watu ni kama vile wamekuwa wakipitia unyagoni, na ndio maana wao kuku attract na kuweza kukuvuta katika himaya yao basi ingeweza kuwa rahisi sana. So bwana, twende namba 7, Wapare. E bwana, hii ni jamii ya kutokea Moshi, wilaya ya Same. Wako vizuri kishepu, kisura, wanahitajika kwa sifa ya kuwajali waume zao. E bwana, Wapare ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisifika sana kwa kuwajali waume zao. Yani hawa unakuta mtu anamjali sana mwanaume kuliko kitu chochote. Yeye humjali mwanaume kuliko hata ndugu bwana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho huweza kukifanya katika kabila hili hapa la Wapare. E bwana, kwa sura pia wameweza kuvutiwa, wameweza kubarikiwa sana. Lakini bwana, tukiondoka katika nafasi ya 7 tukija katika nafasi ya 6, hawa ni Wanyaturu. E bwana, Wanyaturu hawa ni wanawake wanaofananishwa na Wanyaramba, ni warembo na wenye mvuto na nidhamu kwa waume zao. Upole na nidhamu yao hupelekea kuolewa na kudumu katika ndoa. So bwana, Wanyaturu ni wapole mno, na unaweza kuona kabisa mmoja kati ya wanawake ambao ni Wanyaturu basi ni Wema Isaac Sepetu, na unamuona Wema jinsi gani ambavyo yupo mpole na ni mmoja kati ya warembo ambao hata Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kuzungumzia kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao basi ungewauzi kidogo ungeona tu akilia, lakini wasingeweza kufanya chochote kitu kile. So Wanyaturu ni mmoja kati ya wabinti ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa katika hamasa za upole sana, lakini hawa bwana huweza kutokea pale Singida. Lakini bwana namba 5 ni Wahaya. So Wahaya bwana, hawa ni wanawake wa jamii ya kanda ya Ziwa Victoria, lakini maumbile yao ya nyuma ni balaa, miguu yao inasemekana ni ya bia, shepu zao pia ni za mvuto mno wa kipekee, wanapatikana huko Bukoba. E bwana, Wahaya kumbe bwana ni moja kati ya mabinti ambao kama ulikuwa haujui, ni moja kati ya mabinti ambao wana shepu nzuri sana, lakini pia ni moja kati ya mabinti ambao ni wazuri sana. Hiko ni kitu ambacho kila mmoja kama alikuwa hajui basi lazima azingatie kwamba Wahaya ni moja kati ya mabinti ambao ni wazuri, lakini pia wenye mashepu makubwa sana mazuri, lakini yenye mvuto, mguu wa bia. So bwana, nafasi ya 4 ni Wamasai. E bwana, hii ni kabila ambayo wanahifadhi sana mila na tamaduni zao, ila limetokea kuwa na wanawake warembo zaidi, ambapo ukikutana na mmoja hata mjini utatamani kuchumbia hiyo siku na kuonana naye siku hiyo hiyo. Wanapatikana Arusha na viunga vyake. So Wamasai bwana sana sana wanatokea Arusha na ni moja kati ya mabinti ambao ni wazuri sana. Asikwambie mtu, mpaka mtu unaona anakutana na msichana mara ya kwanza tu na kutamani ndoa, lakini pia na kumhitaji sana, basi ujue ni jinsi gani ambavyo msichana huyo hapo ameweza kumbamba mwanaume na mwanaume ameweza kuelewa kitu ambacho yeye amekuwa akikiona kwa mwanamke huyo hapo. E bwana, Wamasai ni moja kati ya watu ambao wapo nafasi ya 4, lakini nafasi ya 3 bwana ni Wanyiramba. E bwana, Wanyiramba hawa ni warembo sana wa sura na maumbile yao, huwa wanapatikana Singida Kaskazini. Usipokuwa makini unaweza wafananisha na Wanyaturu. So unaona Singida wameweza kuingiza mabinti aina mbili, Wanyaturu lakini pia na Wanyiramba. E bwana, mabinti hawa hapa ni wazuri mno, lakini pia unaweza ukawafananisha na Wanyaturu. So wana sura na maumbile yao mazuri sana. Lakini ukija katika nafasi ya pili unakutana na Warangi, ambao hawa ni wanawake wa jamii ya Warangi, ni wazuri weupe na wenye nywele ndefu na ni wa asili ya Kiarabu, wanapatikana Kondoa huko Dodoma. E bana, unaweza kuona Warangi wakiwa na nafasi ya pili. So tufunge dimba kwa kutizamia nafasi ya kwanza ambao hawa ni Wahiraki. E bwana, hawa wanawake wa Kiiraki ni weupe kwa mwonekano, wamejaliwa maumbo mazuri na wanavutia kwa kuangalia tu. Wanapatikana katika kaskazini mwa Tanzania huko Manyara. So bwana, hayo ndio makabila ambayo ni mahodari sana, lakini pia makabila mazuri sana ambayo bwana, kama wewe hujaweza kuoa kati ya hao makabila 10, e bwana, kumradhi, usije ukakasirika ukasema Pinki ameweza kujivutia kwake tu katika upande wake, lakini hajaweza kutaja kabila ambalo wewe umeweza kuoa. Lakini kusema za kweli, kila kabila huweza kuwa na mwanamke mzuri sana kwa upande wake. So lakini haya ni baadhi tu ya makabila ambayo yameweza kubeba wanawake wazuri, lakini in shortly hakuna mwanamke mbaya. Mwanamke itategemea wewe mwenyewe utamtunza vipi, lakini definitely hawa ni asili yao kwamba wana uzuri kiasi chao. So bwana, mimi nikuache hapo. Najua kabisa utakuwa na maoni yako mengi sana, so usisahau ku drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.